A new day for my people.
Mimi naitwa Rose Mutheu Kavita, niko na watoto watano. Huu ni mtoto wangu wa pili. Wenye nilimzaa hakulia immediately. Hapo sasa akapelekwa wapi? Kenyatta. Tukakaa hapo kama mwezi mmoja. Wenye tulikaa mwezi mmoja wakaniambia, "Mam, sasa mtoto wako hayuko normal." Wakaniambia sasa utaanza therapy lakini sio saa hii. Utakuandikia barua, utarudi after miaka 2. Ndio sasa after miaka 2 nikaenda tena Mbagathi, ndio sasa nikabookiwa kliniki yake. Ndio akaniambia alipatwa ako na CV na ako na autism. Nikaendelea sana therapy na therapy, kafikisha miaka 4. Mtoto wangu bado hakai. Tukaendelea tu na therapy. Mtoto wangu bado hakai. Kufikisha miaka 5 ndio sasa akakaa chini. Na si kukaa ile stand forward ati mtoto venye anaweza kaa. Hey, nikabaka nikauliza mamangu, mbona mimi huyu mtoto wangu si kama ule mwingine wa kwanza? Mamangu akaniambia, wewe usijali, atatembea tu na atakaa chini. Nikamwambia hapana, mi naanza sasa kujihurumia juu mtoto wangu si kama ule mwingine wa kwanza venye nilikuwa ule wa kwanza naona ako active. Huyu hayuko active, hata kukula hakuli. Na mamangu akaniambia wewe endelea tu na therapy. Sasa ananitia moyo, endelea tu na therapy, atakuja kuwa sawa. Sasa ndio hapo mi nikaendelea tu na therapy. Mtoto wangu bado hajakaa chini vizuri, kaendelea tu hivyo, akakaa sasa vizuri, ni kukaa tu peke yake, lakini hawezi kumove. Ndio sasa nikamtafutia shule juu pia sasa ameanza kuwa mkubwa. Sasa hapo nikamtafutia shule, ikawa ni shule anaenda na anarudi, si ya kulala. Juu mimi siwezi kubali alale, juu nampenda sana. Sasa ndio sasa anampelekanga therapy. Sasa shida yake pia ingine kubwa niko nayo yake pia, chakula yake pia ni shida kwangu juu chakula yake ni ya nini, hawezi kunywa chai iko na sukari. Ninampigia strungi na usiweke sukari. Chakula yenye anakula nayo either ukuwe na mchele ama viazi ama muhogo, na hiyo unajua hiyo ni expensive kuipata, si rahisi. Natumia Pampers. Kama saa hii unaona amekuwa mkubwa sasa, bado ako na 16 years sasa, amekuwa mkubwa. Hiyo Pampers pia kuipata kwangu ni ngumu. Juu saa zingine inabidi anaenda shule, inataka Pampers kaa tatu juu ya kumbadilisha. Sasa kwangu naona sasa ngumu, na pia kibarua pia ya sina, nategemea mzee, naye mzee yake ni ya jua kali, leo apate kesho akose. Ngumu sana yenye naona ya huyu msichana wangu ni ya Pampers na matumizi pia ya shule. Juu shule pia nahitaji transport. Juu siwezi kumbeba hata kama anatembea hawezi fika pale juu, inabidi pia akuwe na gari ya kumbeba. Sasa pia hapo kwangu niko na challenge kubwa sana ya kuenda shule na ya Pampers. Hata kwa saa hii pia hajui kukula vizuri, hajui kujipea, inabidi mimi ndio nampea. Yaani hajui kujifanyia chochote juu pia akili yake yuko normal. Kwa hivyo iko na hizo challenge mingi sana kwangu. Alafu unaona pia niko na hao wengine pia, inabidi pia ukiitwa kibarua pia utakataa, inabidi uende pia kibarua ndio at least ndio upate hiyo pesa ya Pampers. Kama sina atakaa tu kama hana Pampers. Hiyo ndio challenge kubwa sana mimi napitia. Tangu corona ianze tumeathirika sana juu baba pia kazi ilisimama, pia nyumba pia ikawa sasa bado hatujalipa nyumba mpaka saa hii. Kama yeye ameathirika juu sina hiyo pesa naweza pata kama babake mwenye alikuwa analeta, hata kama ni 100 tumnunulie tu muhogo ya 50 bob yenye atakunywa nayo breakfast. Ameathirika sana. Mi kwa mtu wote mwenye ananisikia kwa usaidizi wangu, sana sana ni kama huyu msichana wangu kipampers, juu natumia ile Pampers ni 100 kwa ni 100 moja. Sasa tunaona kwamba kwa siku natumia hiyo ni 300 juu ni mtu mzima si mtoto. Alafu tena kitu ya pili tena ni hiyo ni diet yake juu ni mtu wa autism, vitu za sukari hapana. Sasa inanibidi mwenye ananisikia hizo tu vitu za Kama naweza pata msaidizi wowote mwenye atanisikia kwa hii diet yake. Hiyo ndio kitu ngumu sana kwa huyu mtoto wangu. Alafu pia kishule, kitransport. Pia hiyo ni ndio challenge kubwa sana kwangu. Naweza sema kwa Mkenya wowote mwenye ambaye ananisikia kwa hii kilio changu ama cha huyu msichana wangu nimesema hiyo story yake, anaweza nisaidia kwa hii namba ya 0708 618740. Na nitashukuru Mungu.
No tomorrow, let's end this suffering. You are my brother. Wewe ni ndugu yangu.